Na hii ni neema ya kipekee sana mimi na wewe kujumuika pamoja hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Ni kitu ambacho hatukichukulii kawaida kwa sababu wengi walitamani labda kutengeneza na Mungu na imeshindikana. Wengi walitamani kukaa sawa, wengi walitamani kuyafahamu haya maarifa ambayo sasa hivi tunayaachilia, labda haikuwezekana na wamejikuta hawapo tena duniani, wamemaliza safari zao, na wakati mwingine unakuta wamemaliza vibaya kabisa, kwa hiyo wanaelekea kwenye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe bado tuna neema ya kipekee kubadilisha maisha yetu. Maamuzi bado tunayo sisi. Mimi nina maamuzi, wewe una maamuzi. Fanya maamuzi yako sahihi mapema kabisa kabla muda haujaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda sasa hivi unaenda kama moshi. Biblia inatuambia hivyo, unaenda kama moshi. Tulikuwa na somo letu madhabahuni ambalo linahusiana na siku za mwanamke na ratiba za kufunga. Moja kati ya somo ambalo kiukweli lilikuwa na changamoto kubwa kwa watu kutokufahamu, kutokuelewa haya maarifa, na wakati mwingine wamekosa maarifa maeneo mbalimbali ambayo labda yangewasaidia na kuwaweka sawa. Na hii ikajikuta kila mtu anasimama na msimamo wake, yani kila mtu anachokijua anatembea nacho, anachokijua anatembea nacho. Nikusaidie jambo moja. Kabla ya kufanya hayo maamuzi ambayo ni binafsi na unayajua bila kufanya uchunguzi wa kiroho, utajikuta unaangamia bure. Kuna usemi kwa wanasheria wanasema, kutokujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Unaelewa, ignorance of the law is not an excuse to break the law. Maana yake halisi ni kwamba hata kwenye ulimwengu wa roho, hata kama kitu haukijui, haimaanishi kwamba unatakiwa ukitende, labda ni dhambi. Haimaanishi kwamba unatakiwa tu ukifanye. Hapana, hukumu iko pale pale. Hukumu iko pale pale. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kujiuliza kwa nini Yesu kachelewa, kwa nini mambo bado hayajakaa sawa? Ni kwa sababu injili inaendelea kuhubiriwa. Na Biblia inasema hivi, injili itakapohubiriwa na kila mtu atakaposikia injili, saa itakuwa imefika. Ili asiwepo wa kuja kusema kwamba mimi sikusikia neno la Mungu, mimi sikuhubiriwa, mimi sikusikia mkihubiri wala mkifundisha kuhusiana na Yesu. Asiwepo wa kupinga, ili kila mmoja ahukumiwe sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikuhamishe sana. Tulikuwa na hilo somo letu na maswali yamekuwa mengi sana, comment zimekuwa nyingi, kuna watu wanashukuru, lakini kuna watu bado wana misimamo yao ya kawaida ya kimazoea. Sasa Mungu akusaidie, tunaenda kimaandiko. Kwa hiyo kama tunapishana na maandiko sijajua, labda nikiachilia hii sehemu ya pili itakusaidia, utakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka kwa sasa hivi nikusaidie ni mambo ya kuzingatia kwa wewe mwanamke unapokuwa katika kipindi cha hedhi na unatakiwa ushiriki mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuzingatia kwa wewe mwanamke unapokuwa katika kipindi cha hedhi na unatakiwa ushiriki mfungo au ushiriki taratibu za ibada madhabahuni. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Zipo pointi nyingi sana, lakini nitakupatia chache halafu tutakamilisha hapo. Ratiba madhabahuni ni nyingi. Kama unakuwa na maswali zaidi usisite. Nambari yangu ya simu unayo, inaonekana hapo. Itakuwa rahisi kabisa kuwasiliana na mimi, alafu tutaendelea kupeana maelekezo huko. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kwa wewe ambaye unakuwa katika kipindi cha hedhi na unatakiwa ushiriki mfungo, maombi ya mfungo, kitu gani unatakiwa ufanye cha kuzingatia? Kwanza kabisa, hakikisha una taarifa ya daktari, kwa sababu kipindi cha hedhi kinakuwa na mabadiliko mengi sana kwenye mwili wako. Kuna vitu vingi sana vinakuwa vinabadilika, kuna mizunguko mingi sana inakuwa inabadilika. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine, ili isije ikaleta shida kwenye afya yako, zingatia sana taarifa ya daktari. Unaweza ukamuuliza daktari kwamba vipi nikishiriki mfungo, labda ni mfungo wa masafa ya aina gani, marefu, mafupi, nikishiriki daktari itaniletea athari. Yani jua hizi taarifa za mwili wako kutoka kwa daktari itakusaidia sana, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha unafunga ukiwa kwenye hali ya matibabu. Na nielewa, kwa hii mifungo mifupi labda ya masaa 12 siku moja, hii haina shida sana. Lakini kwa ile mifungo mirefu wakati mwingine jitahidi sana, sio mbaya ukiwa kwenye hali ya matibabu, kwa sababu wengi wanapokutana na siku zao ama kwenye mazingira ya hedhi, wengine huwa wanatumia dawa, wengine huwa wanatumia aina fulani ya vinywaji, wanatumia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza ni kama vikatengeneza upya mwili wao ili wasiendelee kuwa dhaifu. Kwa hiyo kuwa katika haya mazingira sio dhambi. Sio dhambi. Ukihisi kizunguzungu, wengine huwa wanahisi kichwa kinauma wakati wa mfungo, usijali. Unaweza ukatumia maji na sio kwamba yataharibu mfungo wako. Hatujatangaza mfungo wa kavu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia maji, unaona, na yanakuwa ni maji ya kutosha. Unaweza ukatumia juisi badala ya kutumia chakula kigumu sana. Unaweza ukaanza na hivi vitu na vikakusaidia.
Ukiwa na nia ya kufunga, nisikilize, ukiwa na nia ya kushiriki mfungo na umekutana na hali ya hedhi ama umefika katika kipindi cha siku zako na una ratiba ya mfungo madhabahuni. Najaribu kutoa haya maelekezo kwa sababu kipindi cha hedhi huwa kuna mabadiliko mengi sana kwenye mwili. Kuna mtu anakuwa anajisikia kichefuchefu, mambo mengi yanabadilika kwenye mwili wake, sio wote ila wengi wao pia. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia, usiogope. Unatakiwa utumie maji, unatakiwa utumie wakati mwingine labda juisi kidogo, unatakiwa utumie nini. Sometimes utakuwa unafuata ratiba ya daktari inakuambia nini kwa hiki ambacho najaribu kukielezea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi 4:19 kuna maelezo mazuri hapo tunapatiwa. Nataka nikwambie kwamba pamoja na yote ambayo utaendelea kuyafanya katika kushiriki mfungo na ratiba za madhabahuni, kumbuka kwamba Mungu atakupatia mahitaji yako kwa kadiri ya utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, okay, asante Roho Mtakatifu. Nikusaidie kitu kimoja. Sio kufunga kwako ndo kuna kupatia mahitaji yako. Yaani sio kufunga kwako ndo kuna kutengenezea urahisi wa majibu yako. Biblia inasema kweli kuna mambo hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, lakini okay, nikusaidie hiki kitu. Natamani mtu anielewe. Roho Mtakatifu kuna vitu anavizungumza sasa hivi, natamani tuvielewe. Kanuni zote ambazo Mungu ameziachilia sisi tuzifuate, haimaanishi kwamba majibu yetu yanapatikana kwenye hizo kanuni. Manake ni kwamba tukitii, okay, nikusaidie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, mkitii mtakula mema ya nchi. Lakini pia sehemu nyingine inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Imagine, dhabihu ni sadaka. Unanielewa vizuri? Sasa tukirejea kwenye msingi wa sadaka, neno la Mungu, mfano labda kwenye fungu la 10, kwenye sadaka za shukrani, sadaka mbalimbali za mbegu zote zina maana zake. Mfano sadaka ya fungu la 10, Mungu anasema ukitoa nitafungua madirisha mbinguni niwamwagieni baraka mkose hata mahali pa kuziweka. Unaona kanuni ya fungu la 10. Lakini pia mwisho wa siku neno la Mungu linasema hapo hapo ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Kitu anachokiangalia Mungu, kitu naomba tusihukumu kabisa. Tusihukumu kabisa. Kitu anachokiangalia Mungu kwa maisha ya Mkristo, anaangalia utii wake kwa kanuni ambazo ameziweka kwenye neno lake. Unanielewa vizuri? Laiti kama Mungu angesimamia misimamo yake, angeweka sheria zake, hakuna mtu angesimama, hakuna mtu angeweza kustahimili. Hakuna mtu ambaye angekuwa perfect eti ya anafunga yuko sahihi, anaomba vizuri yuko sahihi, mahusiano yake na Mungu yako sahihi muda wote. Hapana. Na ndio maana kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni lazima tuonyeshe utii kwa maelekezo ambayo anatupa. Lazima tuonyeshe utii. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hatupaswi kumfunga mtoto wa kike, hatupaswi kumfunga mama, hatupaswi kumfunga binti kwa sababu ya mazingira ambayo anakutana nayo ya kibaiolojia kabisa, eti kudhihirisha kwamba yeye ni mchafu au ana mazingira fulani ambayo hayapaswi kumsogelea Mungu. Tunakosea sana. Yaani kwa maelezo haya ambayo Roho Mtakatifu ameachilia, na bado usipoelewa jambo hili, sijui tunakusaidiaje kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nazungumza katika mambo ya kuzingatia kwa wewe msichana unapopita katika kipindi cha hedhi na unatakiwa ushiriki mfungo madhabahuni, wala usiwe na excuse yoyote. Hakuna excuse katika kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Kama ni mifungo mifupi ambayo labda haizidi siku moja, unaweza pia ukawa unatumia tu vitu labda kama matunda kidogo, unatumia juisi, unatumia maji kiasi fulani. Lakini kama unafunga zaidi ya masaa 12, hakikisha kwanza unapata taarifa nzuri kutoka kwa daktari, lakini pia unakuwa unatumia chakula kigumu kwa masaa fulani ambayo unakuwa unajiwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia nia, nia. Kwa nia mtu hukubalika na mtu hukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia siku hizi hedhi inaonekana kama kikwazo. Na hii ni kwa sababu mwanamke anakuwa anajisikia dhaifu kutokana na sukari katika damu yake kushuka. Sasa ule udhaifu wa mwili ndio unapelekea watu kuona kwamba hiki kitu sio sahihi kwa huyu mtu, kwanza kujumuika pamoja na sisi, lakini pia kushiriki ratiba mbalimbali za madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikusaidie, ukitumia maji ya kutosha, ukatumia juisi wakati mwingine, hizi dalili za kujisikia dhaifu hazitaleta shida kwako. Ukweli ni kwamba wanawake wanaweza kukutana na uzoefu katika kiwango cha nguvu kuongezeka katika siku zao, na hii ni kwa sababu wapo ama wanakuwa katika urahisi wa kupata ujauzito. Kabla ya kuandika komenti yoyote, kabla ya kutoa kitu chochote cha kulaumu kuhusiana na swala hili, zingatia haya mambo. Usimlaumu wala usimshutumu mwanamke kwa vitu ambavyo hauvielewi. Utasoma kitabu cha Wakolosai 2:13 mpaka 14. Lakini pia mwanamke anavyotokwa na damu ama alivyotokwa na damu haikumfanya Yesu kuwa mchafu, pamoja na kwamba Yesu alimkaribia na alimsaidia. Ukisoma Matayo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Haya maelezo yanapatikana hapo. Lakini pia wanawake wanaweza kumwendea Mungu kwa uhuru kabisa bila kizuizi cha aina yoyote, Luka 8:40 mpaka 48. Lakini pia Mungu hajali nakupa maandiko kabisa. Nakupa maandiko kabisa ili uelewe na ufuatilie hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajali shughuli za kimwili kama hedhi, lakini tukitenda dhambi ndo kitu ambacho anakizingatia. Atasimama na wewe kuhakikisha kabisa kwamba unatubu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaharibu mahusiano yako na Mungu. Hedhi haiwezi kuharibu mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Warumi 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Lakini kitu kingine, kufunga sio adhabu wapendwa. Kufunga sio adhabu kwamba eti kwa sababu unapitia hali hii, hapana, hapana. Yaani kufunga lazima uwe umenyoka hivi, unapitia sijui hedhi, hapana, huwezi kufunga. Tukiendelea kuhukumu hivyo, hata sisi wengine tuna mapungufu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ya kibiolojia kabisa, ni ya kibiolojia kabisa. Kufunga sio adhabu, ni fursa ya kukua karibu na Yesu Kristo. Utasoma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na wa 3, lakini pia Matendo hiyo hiyo 31 mstari wa 14. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kwa mfano, mwanamke ametenda dhambi, amekosea, ameanguka na anatakiwa kutubu ili atengeneze na Mungu wake. Kabla hajaingia kwenye toba, anaingia kwenye siku zake. Ratiba ya hedhi inaanza. Maanake ni kwamba hawezi kuingia kwenye toba, si ndio hivyo? Hawezi kushiriki mambo ya kimungu, kwa hiyo hawezi kuingia kwenye toba, anasubiri mzunguko wake uishe, yani siku zake zipite, halafu ndo aingie kwenye toba. Imagine huyu mwanamke wakati bado yupo kwenye siku zake akamaliza safari yake duniani, akafariki. Ataenda wapi? Motoni? Kwa sababu alikuwa anasubiri mzunguko wake uishe ili atubu. Hivi ni vitu vidogo sana ambavyo vinaeleweka kabisa. Nikusaidie hichi kitu kimoja. Tuache kubeba na kushikilia vitu ambavyo havitusaidii kwa chochote. Havitusaidii kwa chochote. Kitu Mungu anapenda kwenye maisha yetu ni kuhakikisha mara zote na wakati wote hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuzuia sisi kumtafuta yeye. Hakitakuwepo. Kama tu dhambi, Mungu anasema tubuni ili mrejee tena kwangu. Anasema tubuni ili mrejee kwangu. Sembuse hedhi haiwezi kuwa sababu ya kumzuia mtoto wa kike au binti katika kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa. Mtafute Mungu, usizuiliwe na haya mafundisho na maarifa ambayo wakati mwingine hayana msingi wowote wa kiroho. Kitu tunachokizingatia ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu akusaidie sana, Mungu akubariki. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakie wakati mwema na mifungo mema ambayo utaendelea nayo madhabahuni. Shalom.